Niseme nisiseme? Tusipoweka umoja na mshikamano, hatutakwenda. Hatutakwenda. Acheni hizo. Kalikiti yake imekaa vibaya, sijui ndani yake imekaa vipi, gauni la, yani vitu vya ujinga ujinga tu. Yale ya umemuona Bishosti yaacheni, hayakufikisheni pahali. Nataka kila mtu akae mwenyewe afumbe macho kwenye akili yake ajiulize, toka kaanza kufanya hivyo vidude hivyo vimemfikisha wapi? Na ukipata jawabu sasa sema naacha, nashughulikia kazi na biashara yangu kwa ukweli ukweli, uone utakapofika. Wakati mwingine ni sisi wenyewe. Unakwenda unashuhudia wifi yako anavyoteseka ndani ya nyumba ya kakako, lakini badala ya kumsaidia ndo ukome nawe. Kimbelembele ulikuja kufanyaje? Ulitaka kakako awe na nani? Au tunapokuwa wakwe, unaona kabisa mtoto wa mwenzio anateswa, lakini husemi kwa sababu mtesaji ni mtoto wako. Au unashiriki kabisa kunyima haki ya mwanamke mwenzio ambaye amefiwa na mume wake, kaachiwa watoto, kuna kijumba labda kaka alijitahidi kapata vitu vyake viwili vitatu. Mwanamke unasimama kunyang'anya haki ya mwenzio na watoto ije kwenu. Linalomfika mwenzio na wewe vaa kile kiatu. Sema ingekuwa mimi nimefiwa na watoto hawa nilio nao, kwa sababu kufa kila mtu atakufa, si ndio? Mume wa kila mtu atakufa. Aidha utakufa wewe utangulie uache watoto, au atakufa mume akuache wewe akuachie watoto. Akikuacha wewe na watoto, pengine kaacha kibanda na visenti kidogo, waachie mama atunze watoto wake. Lakini utasikia mali inagaiwa, hawa watoto watachukuliwa, lelelelelele. Mwisho wa siku unaachwa na watoto wako, mali imegaiwa, huna pa kwenda, na mwanamke uko hapo ndani ya familia, ndani ya ukoo, unayatizama na unayashangilia. Si vyema. Adui wa mwanamke si mwanamke. Inatosha. Na sisi tukiwa na kauli kwenye haya, na kuwapieni wanaume hawatayafanya. Tukichachamaa kabisa, unamsimamia wifi yako kwamba hii ni haki yake na lazima ipate, kaka yako hatafanya, hatanyang'anywa mwanamke mwenzio mali yake. Lakini upande wa pili, wanawake tunaoingia nyumba ambazo tunakuta watoto mama yao ametangulia, tunavolalamikia unyanyasaji na udhalilishaji, tuanze na sisi. Unaingia kwenye nyumba unakuta watoto mama ametangulia, na sio kwamba katoka kwenye nyumba kwa ujeuri. Tuambie watoto mama yenu si alikuweko hapa, si kwa jeuri yake katoka, sijui nani na nini. Lakini sio hivyo, katoka katangulia, katangulia mbele ya haki. Unafika unakuta watoto, wewe ni wa mwanzo kuwanyanyasa, kuwanyima chakula, kuwatumikisha makazi makubwa, huwapendi. Sema wale watoto, ungekuwa wewe umekufa, watoto wako wale ndio umewaacha, mwanamke mwenzio anawafanya hivyo, ungejisikiaje? Wengine eti mila na desturi. Mila na desturi zipi za kumwonea mwanadamu mwenzio? Hizo ndo tunaziita mila potofu. Lakini mila na desturi kwa mwenzio, ikija kwako, hiyo mila na desturi huitaki. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kila mtoto katoka kwenye tumbo la mama. Mengine wanawake tunayaunda wenyewe, tuache hayo.